Na huyu kijana wenu wasema mtoto umleavyo ndivyo. Hawa watu Kasongo wana pesa mingi sana, wameiba pesa zenu za SHA, wameiba pesa zenu za housing levy, Ecitizen, kila transaction ikifanyika kidogo shilingi 50 ya Ruto iko hapo. Mamilioni wanawaibia usiku na mchana. Port hizi zenu wako wanataka kuziiba hizi port. Vile huyu kiongozi wetu wa bunge Bwana Mbui amesema, timu yetu imejaribu kupinga sheria mbovu bungeni kuanzia Finance Bill 2023, hao bunge wetu walipinga, Ruto akanunua wengine wakapitisha. 2024 Gen Z wakapinga, akawapiga marisasi, akawaua, akapitisha. Ile bill ameleta ya kuweza kuprivatize na kunyakua mali yenu, amelazimisha, amechukua. Sasa it means sio tu yale mashamba kule Western, factory zetu za miwa zote kuanzia Nzoia hadi kule upande wa Soni hadi amenyakua zile factory zote. Sasa macho yake yako hapa pwani. Hii port yenu ya Mombasa, ya Lamu, anything ambayo Ruto anaweza grab, hiyo sheria anatumia kugrab. Lakini leo tunataka tuwaombe kwa njia ya kipekee ya kwamba mna nafasi nzuri kumwambia huyu bwana Kasongo, enough is enough.